Mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ana miaka 9. Kuanzia mtoto wangu ameanza shule mpaka amefika darasa la pili, hakuwahi kuelewa anachofundishwa hata siku moja. Pia alikuwa ni mtoto ambaye amezubaa sana, mpaka mashangazi zake wakawa wanamuita broiler, ambaye alikuwa hachangamki hata akiwa na mwenzake, ni mdogo wake anakuwa amechangamka kuliko yeye. Shuleni kila ninachonunua yeye alikuwa ananyang'anywa, kwa hiyo siwezi kumnunulia kitu kizuri maana wanamnyang'anya. Siku nilivyomleta ile siku ya wanafunzi akashiriki meza ya Bwana, mtoto wangu amekuwa kichwa.
Wow. Jesus, Jesus.
Juzi amefanya jaribio la mwezi, hisabati amepata 100 ya 100.
Bwana amebadilishia uzao wako jina. Hebu imagine kwa ibada moja tu ya wanafunzi, mwanamke mmoja akafutwa machozi ya aibu. Hey. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.